Yes, burudani ya mpira inaendelea maeneo mbalimbali, na nikwambie wawakilishi pekee wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wazungumzia Simba Sports Club, ndio ambao wanafanya vizuri katika nyanja hiyo ya kimataifa. Nipo na moja kati ya kiongozi wa tawi la mpira na maendeleo, tawi la mashabiki na wanachama wa Simba ambao kwa takriban dakika zote 90 wanapokuwepo uwanjani wamekuwa wakishangilia. Hii ni Simba Sports Fans TV na mimi ni Khamis Jera Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera niko na Asteri. Nikwambie tu endelea kuungana nasi mpaka pale ambapo tunaweka nukta. Nikukumbushe Simba Sports Club Fans TV unaweza pia kuifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kama SFTV, lakini bila kusahau YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya. Moja kwa moja kutoka sehemu ya Karume jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu kuna ofisi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia. Kaka Furahini, mambo vipi?
Poa poa poa.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Habari ya uzima?
Alhamdulillah.
Majambo yanaendaje?
Anakwenda poa tu.
Unajishughulisha na kazi gani, lakini pia mishe zinaendaje kwa upande wako?
Ni mjasiriamali tu kawaida.
Mishe zinaendaje?
Misha zinakwenda poa, tunashukuru Mungu.
Sawa kabisa. Tuko moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzungumzia maendeleo ya klabu ya Simba. Hii ni TV ambayo inahusiana na kuwafikia mashabiki wa Simba pamoja na wadau mbalimbali wa Simba. Kama shabiki wa Simba, nini ambacho mnajivunia kuhusiana na mchezo ambao umetoka kutamatika dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Young Africans?
Tukianza pamoja kwenye swala la uongozi, swala la uongozi wa Simba hakuna hata kiongozi mmoja ambaye sisi tunamdai. Kila kiongozi ametumiza majukumu yake vizuri. Kwenye timu technical bench imefanya kazi yake vizuri, kuanzia mwalimu Mgunda amepanga timu vizuri na timu jana imecheza vizuri. Wanashukuru tu Yanga kwamba jana wamepata draw na timu bora, timu wakilishi pekee katika mashindano ya makubwa ya Afrika. Kwa hiyo wana kitu cha kujifunza kutoka Simba Sports Club.
Pengine swala la hamasa limekuwa kama ni kidokezo, watu wakishaona limefanyika sehemu fulani na wao wanakwenda wanaanzisha kitu fulani. Swala la hamasa kwa upande wenu lilianzia wapi mpaka hapa ambavyo limefika? Zamani kulikuwa kuna Simba Ukawa, ndio hawa ambao tunawaona hivi sasa ama vipi?
Nimebadilika jina tu, lakini uhalisia ni bado ni Simba Ukawa. Tulianzia makao makuu kama kikundi cha kahawa, chai na mabishano na nini, lakini mpaka ndo source kubwa ya kuzaliwa mpira na maendeleo. Na hamasa kwetu ni kitu ambacho ni kikubwa kuliko vitu vingine chochote. Sisi tunaweza tukaangalia mpira kwa kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na tusijue hata goli kafunga nani. Lakini kikubwa tunahamasisha watu ambao wanazunguka kuisupport Simba, kuipiga kelele mwanzo mwisho ili Simba ipate kushindi.
Pengine tunaambiwa mchezaji wa 12 uwanjani ni shabiki. Inapokuja swala mmepoteza mchezo, huwa mnaachaga kushangilia ama feelings gani, hisia gani ambazo zinawajia moyoni pale ambapo mnafungwa?
Unajua mashabiki wa Simba ni kama mashabiki wa Liverpool wanaosema we'll never walk alone. Ndio maana ya Simba Sports pamoja na mpira wa maendeleo.
Hii ni mpya ambayo unanipa hapa, mimi sifahamu hilo.
Ya mpira wa maendeleo, yani tangu tumeanza sisi kazi yetu ni kuishangilia Simba ipate matokeo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na sisi mpira wa maendeleo tunaamini matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Matokeo yote ambayo tunayapata sisi hatuichoki timu yetu, tutaisupport kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Simba iliyopo ilipokuwepo na sisi tupo.
Goli ambalo amefunga Augustine Okrah. Kuna pasi ya maajabu ambayo imepigwa na Clatous Chota Chama. Pengine unaweza ukaielezea ile pasi kama moja kati ya wadau ama mshabiki wa klabu ya Simba.
Yaani ukiacha tu goli na pasi, yaani unazungumza tangu miaka 2000 mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa kigeni mwenye kipaji ambaye kutokea kama Chama. Hakuna mchezaji wote wa kawaida anaweza akapiga ile Chama ile pasi. Alikuwa anapiga tu pasi kama Xavi, Iniesta ndo pasi zile kwa anazozipiga Chama. Yaani pasi zile anazipiga Xavi, Iniesta ndo anazozipiga Chama. Kwa Tanzania nzima ya hauwezi kupata mtu kama huyo. Sababu hata pasi amepokea anaangalia nyuma, huwezi kujua kama alikuwa na site mila na nini, lakini amejua kuna mtu anapita na akaipita.
Pengine
Na Chama anapohusika kwenye goli lolote, yani lazima kuna mtu amelala chini. Na hata ukiangalia goli la jana lazima tutaona watu wamelala chini. Kwa hiyo unapozungumzia Chama unazungumzia kipaji kingine kabisa. Hakustahili hata kucheza Tanzania na sijui kwa nini anacheza Tanzania.
Nikibaki hapa katika swala la ushabiki, ni utani gani ambao mnapokea kutoka kwa watani wenu Dar es Salaam Young Africans? Ukiangalia ushabiki umekuwa ni mkubwa sana katika timu hizi mbili. Changamoto ambayo mnapokea kutoka kwa watani wenu wa jadi Yanga?
Kwa sisi kama Simba na mpira maendeleo, sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga kwa sababu tunaona bado wana itikadi sana za zamani. Kila siku wanapita wakitoka Avic Town wanapita darajani Mwalimu Nyerere, lakini jana wamepita sijui wamepita Chakachani, sijui wamepita barabara ya ng'ombe. Sasa kutangalia timu inapita kwenye barabara ya ng'ombe sijui wapi mpaka Taifa. Yaani hatuna cha kujifunza kwa maana kwamba utawala wa Yanga. Sisi kama Simba hatuna cha kujifunza kutoka Yanga. Wao wanatakiwa wajifunze Simba nini ambacho tunafanya. Tumetoka katika zama za zamani tunakwenda katika zama mpya ambazo tunataka tuwezeshe pesa mpira uwe sayansi, sio katika zama zile za kutegemea ndumba na nini. Huko Simba tushatoka. Kwa namna hiyo hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga.
Mmetoka kuchukua pointi moja mbele ya mtani tarehe 27 mna Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club. Neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa timu ya wachezaji 11 mbele ya Azam ambao wamekuwa na wakati bora kiasi na wakati mbaya kiasi.
Kwanza kabla ya kuzungumza kwenda kwenye Mzizima, tuzungumze hii wanachoita Kariakoo Derby.
Ndio.
Wanaikosea sana kuita Kariakoo Derby. Yanga wako Kariakoo. Yanga wako Jangwani. Yaani unapozungumzia Kariakoo Derby labda tungecheza na Pan Africa, tunacheza sisi na labda Sport Poltani, Nyota Nyekundu. Yanga haistahili kuwa sehemu kwamba Yanga eti ni Kariakoo Derby. Yanga wako Jangwani. Hata ukienda kuangalia wanasoma wapi, wanasoma katika kata ya Jangwani. Simba iko Kariakoo. Sasa wanaposema iko Kariakoo wanakuwa wanatufananisha na timu ambayo iko polini, wako kule mto kule. Sasa sisi wakisema Yanga Kariakoo Derby wanakosea. Lakini tukaenda kuzungumzia Mzizima, yani kwa quality ya Simba iliyokuwa nayo na wachezaji waliokuwa nayo, tunaweza tukapata matokeo kokote na timu yoyote. Yaani sasa hii ni swala tu la muda. Yeyote atakayekuja tutampokea atakapokuja na atapata kile ambacho sisi tunacho. Sisi tunaenda kutegemea kucheza mechi ya Alhamisi. Tutacheza vizuri na tunaamini kwa matokeo na tunaamini kwa mwalimu wetu Juma Mgunda.
Tumeungana na afisa habari wa tawi la mpira na maendeleo Mr. Jabiri, pengine azungumzie moja kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam Football Club unaopigwa tarehe 27 ya mwezi wa 10 2022 katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Mr. Jabiri, mambo vipi?
Fresh basi.
Tulikuwa tumezungumza hapa lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Furahini ambaye pia ni kiongozi katika tawi la mpira na maendeleo.
Mwanauchumi huyo.
Nimemuuliza swali moja kuhusiana na mchezo wa Mzizima Dabi. Pengine kwa upande wako, Mzizima Dabi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi imekuwa nadra sana kuweza kupata matokeo. Una kikosi ambacho kimefanya vizuri kimataifa lakini hakijafungwa mchezo wote mpaka hivi sasa. Kuelekea mchezo wenu wa tarehe 27, nini unawaambia mashabiki, nini unawaambia wanaume 11 pale uwanjani?
Kwanza mimi niweke sawa katika hivi Viswahili vya sheria 17.
Ndio.
Sheria 17 za mpira wa miguu ziko wazi. Tunazisoma. Neno matokeo linatumika kwa timu ambayo inafungwa, kwa timu ambayo inashinda, kwa timu ambayo inapata sare. Inatumika neno hili, neno matokeo. Sasa tuliokuwa wengi wa Tanzania wengi kwa sababu tunaishi mazoea, ndio tunasema Simba bwana imepata matokeo. Sasa ya aina gani malizia? Si ndio maana yake? Kama ni ya kushinda ni matokeo, kama ni ya kufungwa ni matokeo, kama ni ya kusare ni matokeo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Simba anaweza akapata matokeo mazuri ya kushinda wakati wa kucheza na Azam, hasa hapo unapaswa uweke asilimia. Si ndio maana yake? Kwa nini matokeo zimeivi? Na Simba haijapoteza mchezo, sio haijafungwa. Kufungwa si jana 2-1-1, si goli imeingia ile. Pale imefungwa, lakini kupoteza mchezo mzima kwa maana pointi tatu kuziachia au kuliachia ile mechi bila kupata goli, mwenzako amepata goli, ndio maana ya kupoteza mchezo. Kwa hiyo wengi wanatumia neno kufungwa, si ndio maana kwenye kupoteza mchezo, lakini neno kufungwa liko katika magoli tu, lakini kupoteza mchezo pale pale, ndio maana FIFA wanakuacha mpira unachezwa, ile filimbi ya mwisho refari pie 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 mara tatu, anageuza ile sheria, inageuka pale pale, matokeo uliyopata ya kufungwa, matokeo uliyopata ya kushinda, matokeo uliyopata ya kusale, neno inabakia hilo moja, kwa sababu kuna filimbi ya kwanza kwa ajili ya kumaliza mechi, ya kuanzisha mechi, filimbi mbili kwa ajili ya half time, tatu unamaliza nini? Kwa hiyo ndio utaratibu ulivyo katika zile sheria 17. Sasa kwa sababu wengi tunazikualuka huko hatuendi sana, tunaangalia mazoea. Na mimi niseme tu kwamba kuelekea mechi ya Azam na Simba, si ndio maana yake lazima umtaje Azam kwa sababu ndio mwenyeji, ndio wataalamu wanavyotaka. Sio mechi ya Azam na Simba unaanza Simba na Azam. Sasa maana yake mtaalamu akiangalia, ukianza hivyo atakwenda kwa Mkapa au ataenda Simba Mo Arena atajua kumbe Simba ndio mwenyeji. Lakini mwenyeji hapa ni nani? Ni Azam Football Club. Kwa hiyo Azam ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, ataenda kukutana na Simba Sports Club Company Limited.
Nilikuwa nina swali.
Yeah.
Sasa hivi Yanga kuna Ali Kamwe, Azam kaimu afisa habari ni Hashim Ibwe, lakini Simba muna Ahmed Ali.
Yeah. Yeah.
Hii format ya vijana katika idara ya habari, na wewe pia ni afisa habari katika tawi la mpira na maendeleo, tawi la ushangiliaji, kuna nini ambacho umekiona kimefanywa mabadiliko ukilinganisha na siku za nyuma katika timu hizi tatu kubwa?
Yeah. Yeah. Nilichokiona zaidi katika idara ya habari ni ile sera ya wasemaji wa hivi vilabu wote uliowataja. Kuna mmoja amekuja na idea, kuna mwingine anafuata mazoea, kuna mwingine anaishi alivyo. Kwa sababu wataalamu wanakuambia hivi, Tanzania unapata ajira ukiwa na CV, sio vyeti. Unaweza kuwa na vyeti vimekuwa vimekufunzi kwa sababu huyu, lakini ukienda bongo ambia ataka kazi asikupe. Wanaangalia umefanya kazi wapi. Ndio maana shirikisho la mpira hapo wanakuambia lazima upitie chama cha mpira cha Tanga, chama cha mpira cha Morogoro, ndio CV yenyewe.
Uzoefu unaongea.
Yeah, ndio watu wanakupa kazi. Lakini ukiona unapata kazi sehemu moja kwa moja na vyeti upate. Yaani timu ya mazoea maana yake ikishinda, ukipata matokeo mazuri, usina maana yake unapongezwa, unapewa ng'ombe. Lakini ukikosea unaomba samahani.